Kukimbia, anaangalia mti mrefu kwa kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mti, akaweka kamba, akajinyonga. Akaongeza kosa la ngapi? Kosa la ngapi wapendwa? Kosa la pili. Kamsaliti Yesu, alafu kaongeza na kosa la kujiua. Unafikiri alienda wapi? Huyu atakuwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Wengine wanasema kwamba inawezekana Yesu alipoenda kule kuzimu atakuwa alimsamehe. Sasa mimi na watu hatujui. Maana Yesu mwenyewe alisema ole wake anayemsaliti mwana wa Adamu. Unatenda dhambi alafu unatubu kama toba zile za kina Yuda Iskariote. Bwana hawezi kuja, Bwana hawezi kukutendea, Bwana hawezi kukuponya. Omba rehema za kina Petro. Bwana Yesu asifiwe. Amekana mara tatu kweli. Mara ya kwanza akasema simjui mimi, wakajua bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili anaulizwa, wewe ni mmoja wa yule anayepigwa kule Yesu? Akasema mimi simjui. Nyinyi mna matatizo. Simjui kabisa. Watu wakajua ujamaa hii mara ya pili itakuwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya tatu jamaa akakataa kabisa, akasema nimesema sijui, mbona mnaning'ang'aniza? Mimi simjui huyo Yesu. Biblia inasema ile jogoo likafanyaje? Likaweka, akakumbuka kile Yesu ambacho alikuwa amesema. Alipokumbuka uchungu kaingia moyoni. Toba halisi kaingia ndani ya moyo. Alianza kutubu huku analia. Anajuta kile alichokifanya. Ni wachache leo ambao wanaweza katubu na kulia kwa ile changamoto, kwa ile dhambi aliyoifanya. Ni wachache. Mtu anatubu macho yake makavu makavu kabisa. Akalia, alipolia ndipo Yesu alipomsamehe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele kwa jina la Yesu aliye hai. Wako watu wanatenda dhambi lakini kutubu kule kwa kumaanisha hakupo. Na ndio maana hakuna badiliko. Na ndio maana wakikaa siku mbili tatu unashangaa wanarudia dhambi ile ile, kwa sababu toba halisi ya ndani haipo. Wanatubu ile toba ile ya Yuda Iskariote. Nasema achana na ile toba ya Yuda Iskariote. Oh, tubu kama Zakayo, tubu kama Zakayo ambaye yeye alipogundua kwamba huyu ni mwana wa Mungu akasema hata nusu ya ufalme wangu nitawapa masikini kwa jina la Yesu. Hata niliowaibia, hata niliowadhulumu nitawarudishia kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kugairi mabaya, aliamua kugairi uovu. Natangaza asubuhi ya leo, gairi uovu ulionao kwa jina la Yesu aliye hai, gairi mabaya ulionao kwa jina la Yesu, ili zije nyakati za kuburudika, zije nyakati za kufarijiwa, zije nyakati za kukutana na Bwana, zije nyakati za kuponywa kwa jina la pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sijui kama nazungumza na mtu asubuhi ya leo. Mshike jirani yako mwambie, unamwelewa mchungaji anachosema? Anasema ya kwamba tubu, zije nyakati za kuburudika, zije nyakati za kufarijiwa, zije nyakati za kuongea na Bwana, zije nyakati za wokovu, zije nyakati kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka niombe na mtu aliyenielewa asubuhi ya leo. Nataka niombe na mtu ambaye amesema ya kwamba nimeelewa, nataka kugairi mabaya katika jina la Yesu aliye hai. Hebu niwekee biti la taratibu hapa na kuabudu. Simama kwa miguu yako. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Nataka twende mbele za Bwana. Wakati mwingi nimetubu kama Yuda Iskariote ambaye alitubu akarudia dhambi. Bwana Yesu.
Mikono yako juu. Omba rehema wewe mwenye binafsi. Inua mikono yako juu. Umekuna tubu kila wakati, lakini unarudia yale yale mpaka imefika wakati umekata tamaa. Nataka nikwambie toba uliyokula tubu inafanana na Iskariote, Yuda Iskariote. Na ndio maana umekula tubu narudia yale yale. Lakini asubuhi ya leo Bwana amenituma kwa ajili yako, amenituma kwa ajili yako, amenituma hata kwa wewe unanisikia kwenye YouTube, kwenye Facebook. Amenituma kwa ajili yako. Nenda mbele za Bwana. Umekuwa unaomba rehema, lakini hakuna mabadiliko. Umekuwa unaomba toba mara kwa mara, hakuna mabadiliko. Nataka nikwambie ile toba uliyokuwa unaomba sio sahihi, lakini toba aliyoomba yule Zakayo aliyoomba Hezekia ilikuwa ni halisi. Hebu fungua moyo wako, omba rehema, omba rehema. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu nitakase, mwambie Mungu nioshe kwa damu yako. Liboshakada yendere baba baba, paza sauti yako, lia mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana. Liboshakada yendere ba yakana baba baba, yendere ba yendere masiki yakana mama shende yakapa yakana mama shende yakana mama shende yendere ba yakana yakana mama yendere ba yakana mama shende ba. Nasikia Mungu anahudumia watu. Nasikia Mungu anaachilia toba halisi ndani kwenye moyo wako, anaachilia ile toba halisi, anaachilia ile nguvu ya kutubu. Ukisikia kulia lia, ukisikia kuomboleza omboleza, namna vile ambavyo unasikia ndani ya moyo wako, maana Bwana yuko katikati yetu, Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, anashughulika na roho yako, anashughulika na mwili wako, anashughulika na macho yako, anashughulika na kinywa chako, anashughulika na mikono yako, anashughulika na miguu yako. Nenda mbele za Bwana. Jesus, Jesus. Omba, omba, omba. Hata kama huwezi kuomba kwa roho, hebu toa sauti yako, omba kwa lugha yako, omba kwa Kiswahili. Mwambie niko hapa Mungu, niko hapa, ninatubu Bwana, ninaomba rehema Bwana. Nina miaka mingi kwenye wokovu, lakini sijagairi uovu. Nina maisha mengi kwenye kanisa, lakini sijagairi uovu. Omba rehema. Jesus, Jesus. Mungu anahudumia watu wake waliofungua mioyo yao, walio tayari kuomba rehema, walio tayari kumsogelea